Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kuwa shambulio la kijeshi lililofanywa na Marekani dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Irani limeonyesha wazi kuwa hakuna suluhu ya kijeshi ya mzozo kuhusu mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha runinga cha Marekani cha Fox News, Araghchi alisisitiza kuwa suluhu ya kudumu inaweza kupatikana tu kupitia njia ya mazungumzo ya kidiplomasia. Aliongeza kuwa Teherani iko tayari kushiriki katika majadiliano ya dhati ili kupata makubaliano mapya na Marekani yanayofanana na mkataba wa JCPOA, mradi tu vikwazo vya kiuchumi viondolewe na dunia itambue kuwa mpango wa nyuklia wa Irani ni wa amani. Katika mahojiano hayo na mtangazaji Bret Baier, Araghchi alisema wazi kuwa Irani haitaachana na mpango wake wa kurutubisha uranium. Alisema kuwa uwezo huo ni mafanikio ya kitaifa yaliyopatikana kwa juhudi za wanasayansi wa Irani na ni sehemu ya fahari ya nchi hiyo. Hata hivyo, alikiri kuwa mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa na Marekani yamesababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya mitambo ya kurutubisha uranium na hivyo kupelekea kusitishwa kwa shughuli hizo kwa muda. Shirika la nishati ya atomiki la Irani linaendelea kutathmini uharibifu huo na litatuma ripoti kamili kwa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic. Kuhusu uwezo wa kijeshi wa Irani, hususan makombora, Araghchi alisema kuwa nchi hiyo haitokubali masharti yoyote ya kupunguza au kuacha kuendeleza teknolojia hiyo. Alisisitiza kuwa uwezo wa makombora wa Irani ni wa kujihami pekee na kwamba hata katika kipindi cha vita vya siku 12 na Israel, mifumo ya makombora ya Irani bado ipo katika hali nzuri. Aliongeza kuwa makombora ya Irani hayana vichwa vya nyuklia na kwamba matumizi yake yanalenga tu kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kigeni. Waziri huyo pia alitumia nafasi hiyo kukanusha vikali madai kuwa Irani inapanga kumuua rais wa Marekani Donald Trump au maafisa wengine wa Marekani. Alisema kuwa Irani haina na haitakuwa na mpango wowote wa aina hiyo. Kuhusiana na hali ya kiafya ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, Araghchi alithibitisha kuwa alikutana naye Jumatatu na kumkuta akiwa na afya njema kabisa. Mazungumzo hayo ya Araghchi na Fox News yamekuja siku chache kabla ya duru mpya ya mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Irani na mataifa matatu ya Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, ambayo yanatarajiwa kufanyika mjini Istanbul siku ya Ijumaa. Kabla ya hapo, Iran inapanga kufanya mkutano wa mashauriano ya pande tatu kwa mataifa washirika wake China, Urusi, katika ngazi ya wakurugenzi wa Wizara ya Mambo ya Nje wiki hii mjini Teherani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.